Wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama naye ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, na vile vile katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Lakini katika nyaraka zake yapo mambo ambayo ni vigumu kuelewana nayo na hayo mambo watu wasio na elimu, wasio imara kuyapotoa kama wayapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Hiyo ni Petro wa pili sura ya 3 kuanzia fungu la 15 na 16. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuthibitisha kwamba je, Paulo alitoa fungu gani? Na napenda kutumia fungu moja ambalo alitoa Paulo, alilieleza akiashiria kana kwamba sabato leo huenda isiwepo, na watu wengi wameamua kuwa wakitumia hilo fungu kudefend kwamba sabato ilishafutwa. Lakini katika kitabu cha hili fungu ambalo Paulo alilitoa alipo katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili, Wakolosai 2 fungu la 16. Mwenye Biblia naomba nisomee. Wakolosai 2:16. Usihukumu ninyi kwa habari ya vyakula au basi mtu asihukumu ninyi kwa habari ya vyakula au vinywaji au kwa sababu ya mwandamo au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa nini wa mwezi au nini Sabato. Sasa hili fungu watu wengi sana wamekuwa wakitumia kuashiria kwamba Sabato ya Bwana ilikwisha kuondolewa, Sabato ya Bwana haipo tena. Wanasema kwamba Sabato ya Bwana hata mtu asipoitunza anaweza akaendelea, kwa sababu neno la Bwana limesema mtu asimhukumu mtu kwa ajili ya Sabato. Na ukisoma pale mafungu pale juu yameonyesha kwamba ni hati ambayo ukisoma lile fungu la 14 kushuka chini, maneno ya hizi katika nyaraka hizi za Paulo yanaonyesha kwamba ni hati ambayo imeondolewa msalabani, ya kwamba leo haipo tena. Kwa hiyo ukisoma kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba Sabato iliishia msalabani, imeondolewa. Lakini habari njema ni hii ya kwamba Yesu alitoa onyo kabla hata hajaangikwa msalabani kufia kwa ajili ya dhambi zetu, alitoa onyo juu ya habari ya Sabato katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 20. Mathayo sura ya 24 fungu la 20. Tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 20. Neno la Bwana linasema katika Mathayo 24 fungu la 20, neno la Bwana linasema ombeni basi, ombeni kukimbia kwenu, ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato. Yesu alikuwa akitoa onyo kwa wana wa Israeli ambapo walikuwa wanaashiria ishara ya wakati wa kuzingirwa kwa majeshi ya Rumi kuzingira mji wa Yerusalemu. Hapa alitoa utabiri wa tukio hilo kabla hata hajafa. Lakini katika utabiri huo alisisitiza mambo matatu ya kwamba watu hao waombe kukimbia kwao kusiwe wakati wa baridi, lakini kusiwe wakati wa Sabato. Sasa kama Yesu alikuwa anaenda kuigongomelea Sabato msalabani, iweje tena atoe onyo ya kwamba Sabato itaendelea kuwepo? Kwa hiyo utagundua kwamba Sabato haikugombelewa msalabani kama jinsi ambavyo Paulo alivyoeleza pale, lakini aliashiria kanuni na kaida za kidini ambazo wana wa Israeli walikuwa wamezishika kama sikukuu za miandamo ya mwezi na Sabato kila baada ya miezi 7, Sabato kila ya miaka 7. Hizo ndizo ambazo ziliishia pale. Lakini Sabato ya Bwana ipo mpaka leo, na ndio maana Yesu hata kabla hajafa alitoa onyo akisema kwamba Sabato itaendelea kuwepo, na hivyo ombeni kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hiyo Sabato kwa neno hilo la Yesu anathibitisha kwamba alionya Sabato itaendelea kuwepo hata baada ya kufa kwake msalabani, lakini pia hata leo Sabato ya Bwana ipo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwa namna kipekee sana Yesu anatualika katika Sabato hii ya leo, na katika kile kitabu cha Marko sura ya pili fungu la Marko sura ya pili kuanzia fungu la 27 na 28. Marko sura ya pili fungu la 27 na 28. Aliyefika anaweza akasoma hilo fungu.
Inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndio. Ndio. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ndio.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio, mpaka 28.
Basi Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Basi mwana wa Adamu ndiyo Bwana wa Sabato takatifu ya Mungu. Haya ni maandiko ambayo yanaweza kukupatia maana tatu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hii ni kusema ya kwamba Sabato amepewa mwanadamu, sio mnyama yeyote, sio kuku, sio mjusi wala sio kondoo. Sabato ipo kwa ajili ya mwanadamu, na mtu yoyote ambaye anaitwa mwanadamu anapaswa kutunza Sabato.
Mtu yoyote aliye mwanadamu, Sabato ni ya kwake, maana amepewa, ni kwa ajili yake. Sabato ambayo itengenezwa kwa ajili yake. Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ni kujibu hoja ya kwamba Sabato alipewa mwanadamu kama zawadi. Maana yake ni kuashiria ya kwamba mtu akaja na kitu kwako akwambia hichi kitu nimekupa special for you. Wanasema kwamba special for you, specialized for you, ni kwa ajili yako, kwamba ukitumie kwa manufaa yako mwenyewe. Kwa Sabato amepewa mwanadamu kama zawadi, apumzike, astarehe. Na hivyo ndio maana nakwambia ndugu yangu katika ufunguzi wa Sabato ya leo ya kwamba tunapokwenda kuipokea Sabato tuenende tukapumzike, kwa sababu ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Tukapumzike kiakili, tukapumzike kihisia, tukapumzike hata kimwili. Kuna watu wengine wanajikuta wamefanya kazi, wamejitesa katika siku ya Sabato, na kati ni zawadi wamepewa maalum kwa ajili yao, Mungu ametupatia maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo ukapumzike hata kihisia, ukapumzike hata kihisia, utulize akili yako, kwa maana ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Lakini hoja ya tatu katika fungu hili ni kujibu hoja ya kwamba ya watu ambao wanasema kwamba Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi. Tumeona katika Mwanzo sura ya pili kuanzia fungu la kwanza mpaka la nne pale neno la Bwana ambalo linasema kwamba basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Na fungu la tatu linasema basi Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa, kwa sababu siku hiyo aliacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya na kufanya nini? Na kuiumba. Na fungu la nne linasema basi huu ndio ulikuwa mwanzo wa vizazi, ndio ulikuwa mwanzo wa vizazi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo basi Sabato iliumbwa wakati hata kabla Wayahudi hawapo, maana ni mwanzo. Wayahudi wakati huo hawapo, wakati huo hakuna Ibrahim, hakuna nani. Na ndio maana hapa Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si kwa ajili ya Waisraeli kama watu wengine ambao wana claim. Mtu yoyote ambaye kiumbe chochote ambacho ni binadamu, basi Sabato imeumbwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili fungu lina maana hizo tatu, kwamba Sabato ipo kwa ajili ya wanadamu wote, si kwa ajili ya Waisraeli tu. Lakini Sabato imeumbwa kwa ajili ya mwanadamu, zawadi kwako mpendwa, upumzike kimwili, kiakili na kihisia pia, upate kumtukuza Bwana kwa matendo yake makuu na ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neno hilo la jioni ya leo litoshe kuwatia moyo ya kwamba Bwana ametupatia zawadi ya Sabato kupumzika, na katika kupumzika kwetu basi tukapumzike kimwili, kihisia na kiakili pia, lakini tutafakari ukuu wa Mungu katika uumbaji, kwa sababu origin ya Sabato ilianza katika uumbaji. Na Bwana alibariki neno lake jina lake Yesu Kristo. Amina.